بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسوله الأمين محمد وآله وصحبه أجمعين، أما بعد. Leo ikiwa tarehe 28 mwezi wa Shawwal mwaka wa 1440, katika darsa risala Bawa'ithul Khalas min adh-dhunub للشيخ الفاضل عبد الرزاق بن عبد المحسن البدر حفظه الله تعالى. Tulifikia maneno ya Ibn Qayyim rahimahullah. قال الإمام ابن القيم رحمة الله عليه: الثامن عشر، jambo la 18 katika yale mambo ambayo ni sababu humsaidia Muislamu kujiweka mbali na maasi, an ya'lama anna tafrigh al-mahalli shartun linuzuli ghaith ar-rahma. Na maelezo haya atakayoeleza al-Imam Ibn Qayyim rahimahullah kwa kifupi ni at-takhliyatu qabla at-tahliya. Na hili swala tuliwahi kulizungumza katika vikao vya baadhi ya rasail ambazo tuliwahi kusoma. At-takhliya qabla at-tahliya. Asema Ibn Qayyim an ya'lama anna tafrigh al-mahalli shartun linuzuli ghaith ar-rahma, ajue ya kuwa kusafisha moyo wake ambao ndio sehemu inayokusudiwa hapa, na kusafisha amali zake ndio makusudio ya Imam Ibn Qayyim aliposema an ya'lama anna tafrigh al-mahall shartun linuzuli ghaith ar-rahma, ni sharti ili mtu apate kushukiwa na mvua ya rahma. Watanqiyatuhu min ad-daghali shartun likamali az-zar'. Akapiga mfano kuisafisha ardhi kutokamana na magugu, yale miti yanaomea ambayo hayahitajiki. Ad-daghal shajarun kathirun multaf, ni miti ambayo humea kwa wingi wingi hivi kisha yakashikana, yakiwa katika shamba pale, basi kupanda mimea itakuwa ni tabu. Kiswahili mwahitaji magugu, sio? Kiingereza weeds. Jazakallahu khairan, kwa nimesahau hilo neno weeds. Kijana amebobea katika science and agriculture. Mashaallah, jazakallahu khairan. Tayib, almuhimu imeelewa kinachokusudiwa. Ile mimea inaomea ambayo haihitajiki. Mara nyingi ardhi ya shamba ikikaa bila ya mimea, miti kama haya humea. Kabla wewe kupanda kile unachotaka kupanda katika msimu ule, mwanzo wafanya nini? Wasafisha. Kwa hivyo hapa Ibn Qayyim asema watanqiyatuhu min ad-daghali shartun likamali az-zar'a. Kwa ili Mimea utakayoipanda iwe itakamilika, ni sharti mwanzo uisafishe ile ardhi. Famata lam yufarrigh almahal lam yusadif ghayth arrahmati mahallan farighan qabilan yanzilu fihi. Wakati wote ikiwa hajasafisha ile sehemu, basi haiwezi kusadifu mvua ya rahma sehemu ambayo ni tupo angalau ikashukia. Bimaana moyo wako na nafsi yako usipoisafisha kutokamana na uchafu wa maasiya na uchafu wa bid'a na mengineo katika mambo yanayochafua moyo wako, basi ni vigumu sana kwa mtu kama huyu kushuka kwake yeye hidayah. Ni vigumu kwake kupata rehma za Allah subhanahu wa ta'ala. Na chanzo na sababu na kizuizi ni yeye mwenyewe, wala si yoyote mwingine. Kwa hiyo mwanzo ajisafishe moyo wake. Ni jambo ni muhimu sana kufahamika. Wa in farraghahu hatta asabahu ghaythu ar-rahma lakinahu lam yunqihi min ad-daghali lam yakun az-zar'u zar'an kamilan. Na ikiwa ataondoa baadhi ya vitu akasafisha pale, lakini si kikamilifu, ikashuka mvua ya rahma, lakini bado hajasafisha ile mimea ambayo haitajiki katika ardhi kama ile, basi kile anachokipanda hakitakamilika. Ile mimea anayoipanda haitakamilika. Bal rubbama ghalaba ad-daghalu ala az-zar'i, bali huenda ile magugu yakashinda hata ile mimea. Ukija wakuta miti isiyoeleweka, mahindi imekufa kufa. Kama mfano ni mfano pia Ibn Qayyim rahimahullah wa namna mwanadamu anavyotakikana ajisafishe nafsi yake ndio apate rehma za Allah subhanahu wa ta'ala kumfikia kikamilifu. Qala bal rubbama ghalaba ad-daghalu ala az-zar' wa kana al-hukmu lahu, mpaka mtu akiulizwa lile shamba la nini pale, kumpandwa nini, asema kumpandwa magugu pale, kwa namna yalivyojaa, bimaana mpaka yakaghilibu kile kinachopandwa katika shamba kama lile. Wa hadha kalladhi yuslihu ardahu wa yuhayyi'uha liqabuli az-zar', na mfano wake ni kama yule ambaye atengeza ardhi yake aiandaa ili ikubali mimea, wayudi'u fiha albadhr, kisha akaweka pale zile tembe zile za kupanda mbegu zake akaziweka. Wayantadhiru nuzul alghaith, kisha asubiri kunyesha kwa mvua. فإذا طهر العبد قلبه وفرغه من إرادات السوء وخواطره, mja akitahirisha moyo wake na kuusafisha kutokamana na kutaka maovu, nia ya kufanya maovu na fikra mbovu, wabadhara fihi bidhra dhikri walfikri walmahabbati walikhlas, kisha akapanda mbegu ya utaji wa Allah subhanahu wa ta'ala, kuzingatia maneno ya Allah subhanahu wa ta'ala, mahaba ya Allah subhanahu wa ta'ala, ikhlas. Wa'arradahu limahab riyah arrahma, kisha ardhi yake akaiweka katika upepo wa rahma ukawa wapita. Wantadhara nuzula ghaithi arrahmati fi awanihi, akawa asubiri kushuka kwa mvua ya rahma wakati ule. Kana jadiran fi husuli almughal, huyu ndiye zaidi atakayepata mazao. Almughal ma yajniha ashabu az-ziraa, kile wanachovuna wakulima. وكما يقوى الرجاء لنزول الغيث في وقته، كذلك يقوى الرجاء لإصابة نفحات الرحمن جل جلاله في الأوقات الفاضلة والأحوال الشريفة، ولا سيما إذا اجتمعت الهمم. Na kama vile matarajio ya kushuka kwa mvua katika wakati wake huwa ni makubwa mno. Kwa mfano, katika mwezi fulani watu wamezoea mvua yanyesha. Ikifika katika msimu ule, wengi katika watu huwa wana matarajio kuwa mvua itafanya nini? Itanyesha. Kwa hivyo ile hali ya kutarajia mvua kunyesha huwa na nguvu zaidi katika msimu wa mvua. Kadhalika ile rajaa na matarajio ya kupata nafahat za Allah subhanahu wa ta'ala, yani ataya na kukubali ad'iya katika nyakati zilizo bora na ahwali tukufu pia ni zaidi, kama vile mvua inavyoongojewa katika msimu wa mvua, haswa haswa ikiwa himma zimekusanywa pamoja. Watasaadat alqulub, na nyoyo zikasaidiana, bimaana akasimama mmoja na wapili na watatu wakatiana moyo. Wa'adhuma aljam'u kajam'i Arafa wa jam'i al-istisqa'i wa jam'i ahli al-jum'ah. Ikiwa mkusanyiko utakuwa mkubwa, pale ndiyo zaidi kukubaliwa dua na Allah subhanahu wa ta'ala, kama mikusanyiko ya Arafa. Tizama katika masiku ambayo dua hukubaliwa zaidi ni siku ya nini? Ya Arafa. Kadhalika watu wakienda kuomba mvua, istisqa. Kwa nini dua yakubaliwa? Kwa sababu watu wengi wakusanyika katika kutubia na kurudi kwa Allah subhanahu wa ta'ala na kuiomba mvua, ndio yateremka. Kadhalika Jumua, siku ambayo Waislamu wakusanyika. Fa inna ijtimaa alhimami wal anfasu asbabun nasabaha Allah ta'ala muqtadiyatun lihusul alkhair. Kule kukusanyika himam, watu wengi wakakusanyika, ni sababu alizoziweka Allah subhanahu wa ta'ala ambazo mara nyingi hupatikana ndani yake khairi, wa nuzuli rahma, na kushuka kwa rahma. Kama nasaba saira alasbabi mufdhiyatan ila musabbabatiha, kama alivyoweka sababu nyingine zinazopelekea kupatikana kile ambacho kimewekewa zile sababu. Bal hadhihi alasbabu fi husuli arrahma aqwa min alasbab alhissiyya fi husuli musabbabatiha, bali hizi sababu za kupata rahma alizoziweka Allah subhanahu wa ta'ala zina nguvu zaidi kuliko sababu za hisi. Kwa mfano, nikienda mahali fulani nitapata kazi fulani. Kwa sababu ya mimi kuipata ile kazi ni mimi nitoke kwangu niende pale, sio? Hii ni sababu ameiweka Allah subhanahu wa ta'ala wewe kupata kile unachokitaka. Hii sababu yaitwa sabab hisi, na kuna asbab maanawi kama hii ya mikusanyiko ya Jumua, mikusanyiko ya istisqa, mikusanyiko ya Arafa. Hizi ni asbab hisi. Hizi asbab hisi zina nguvu zaidi kuliko hizi asbab maanawi, afwan, zina nguvu zaidi kuliko asbab hisi. Walakin alabda lijahlihi yaghlibu alayhi ash-shahidu ala al-ghaib, lakini wengi katika wanadamu kwa ujinga wao ughilibu kwa wao kile wanachokiona kuliko kile wasichokiona. Walhisu ala alaql, ikaghilibu his juu ya kile ambacho yani akiwaza kwa akili yake, ala alaql. Walidhulmihi, na maana yake ni ashahida ala alghaib, kwa sababu kitu hisi ni kile kitu ambacho chaonekana na kitu akili ni kile kitu ambacho mtu yatasawar katika akili yake. Mara nyingi wa wanadamu kile hisi akitanguliza juu ya kile ambacho ni akili, lakini kwa kweli yawezekana kuwa kile maanawi kikawa na nguvu zaidi kuliko kile ambacho ni hisi. Qala walidhulmihi yu'thiru ma yahkumu bihi hadha wa yaqtadhihi ala ma yahkumu bihi al-akhar wa yaqtadhihi, na kwa dhulma yake mwanadamu akaathiri na kutanguliza kile kinachohukumiwa na hii, yani hisi, na kile kilichoko katika hisi juu ya kile ambacho kiko katika maanawi. Walau faragha al-abdu al-mahalla wa hayya'ahu wa aslahahu la ra'a al-ajaib, na lau kama mwanadamu atapaweka faragha pale mahali anapotarajia kushukiwa rehma ya Allah, Akapaandaa na kupatengeza, ataona miujiza. Na huu tupaka tukumbushana kuwa ni mfano Ibn Qayyim yuopiga kwa nini? Kwa moyo wa nani? Wa mwanadamu. Lau kama mwanadamu atausafisha moyo wake na maasi, atausafisha moyo wake na bid'a na maasi na dhunub, basi ataona mambo ya ajabu katika rehma za Allah subhanahu wa ta'ala. Fa inna fadla Allah la yarudduhu illa al-mani'u alladhi fi al-'abdi. Fadla za Allah subhanahu wa ta'ala hazirudishwi isipokuwa kwa kizuizi ambacho kipo katika yule mja. Mtume sallallahu alaihi wasallam katika asbab alizozitaja za mtu kunyimwa riziki, mfano adh-dhunub, inna ar-rajula la yumna min ar-rizq li dhanbin asabahu au kama qala, mtu aweza kunyimwa riziki kwa sababu ya dhambi aliyoifanya. Tizama kile kilichozuia hii fadhila ya Allah subhanahu wa ta'ala nini? Ni yeye mwenyewe na yale madhambi aliyofanya. Kwa hivyo fadhila ya Allah subhanahu wa ta'ala ipo. Kitu gani chazuia fadhila ya Allah subhanahu wa ta'ala? Ni kile kilichoko ndani ya nafsi ya yule mja. Falau azala dhalika almani' lasaraa ilayhi alfadlu min kulli sawbin. Lau kama ataondoa kile kizuizi, basi zile fadhila zingemiminika kutoka katika kila pembe kumshukia yeye. Fata'ammal hala nahrin 'adhimin yasqi kulla ardhin yamurru 'alayha. Hebu taamali, chukulia mfano, kuna mto mkubwa ambao wapita, kila ardhi ambayo iko karibu yake yapata neema ya kupata maji ya mto kama ule. فحصل بينه وبين بعض الأرض المعطشة المجدبة سكر وسد كثيف. سكر أي ما يسد به النهر. Katika hali ya kupita ule mto, ikapita katika ardhi ambayo ina kiu, ina ukame, lakini kuna kizuizi kinachozuia yale maji yasiingie katika ile ardhi. Fasahibuha yashku aljadba wanahru ila janibi ardhihi, ukamwona mwenye ile ardhi alalamika kuwa kuna ukame wakati mto uko ubavuni mwake. Bimaana alikuwa afanya nini? Aende akatoe kile kizuizi ili yale maji yapite yaingie katika ardhi yake. Hakadha al-insan, mwanadamu aweza kukosa nyingi katika rehma za Allah subhanahu wa ta'ala, si kwa sababu nyingine. Allah subhanahu wa ta'ala ghaniyun, ni mkwasi, atoa. Ya ayuha nnasu antumul fuqara'u ila Allah wallahu huwal ghaniyul hamid. Allah subhanahu wa ta'ala ni mkwasi, hazuii. Sifa ya ubakhili anayo mwanadamu, Allah subhanahu wa ta'ala atakuadhibu wewe usipomuomba. Waqala rabbukum ud'uni astajib lakum innal ladhina yastakbiruna an ibadati sayadkhuluna jahannama dakhirin. Allah akulazimisha wewe kumuomba ili akupe. Niombe nikupe. Na usipomuomba Allah subhanahu wa ta'ala wewe una kibri, na Allah atakuadhibu kwa hilo. Sasa huyu ambaye amiliki fadhila zote Allah subhanahu wa ta'ala, zile fadhila zake ziko tayari, ni kwako wewe ujitengeneze na kujisafisha moyo wako na kujisafisha amali zako ili upate rehma za Allah subhanahu wa ta'ala na fadhila zake. Nafikiri haya maneno yaeleweka. Kwa hivyo haya maneno yote Ibn Qayyim hapa tuliyosoma yazunguka katika maana hayo. Kwa mwanadamu anapojisafisha akajiweka mbali na maasi, basi biidhnillahi ta'ala huyu atazipata fadhila nyingi za Allah subhanahu wa ta'ala. Umeeleweka hapo? Tayeb. قال الشيخ عبد الرزاق حفظه الله: الأمر الثامن عشر التخلية قبل التحلية. Yani mwanzo ni kujitakasa na kujisafisha kabla ya kupamba. بين المصنف رحمه الله قاعدة عظيمة. المصنف رحمة الله عليه hapa abainisha msingi adhimu, وهي أن تفريغ القلب من درن الشرك والبدعة والمعصية شرط لحصول الخير والبركة. Kusafisha moyo kutokamana na uchafu wa shirk na bid'a na maasi ni sharti ili kupatikane khairi na baraka kutoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala. وضرب رحمه الله تعالى لذلك مثلا محسوسا. الإمام ابن القيم رحمه الله akapiga mfano ambao waonekana mahsus. وهو أن من أراد أن يزرع زرعا فعليه أولا أن ينقي الأرض من الأدران. Yoyote ambaye ataka kupanda mimea ni juu yake mwanzo asafishe ile ardhi kutokamana na kila aina ya taka na uchafu. Wayuhayiaha liziraa, aiandae ile ardhi kwa sababu ya kilimo, aweze kulima pale. Fa innaha ba'da dhalika satakunu ardan salihatan lilimbati walithmar. Baada ya hapo ile ardhi itakuwa imetengenea kwa ajili ya kupandwa mimea na watu kuchuma matunda. Wa alayhi aidan an yataahada an-nabat, na ni juu yake pia awe adumu kuifuatilia ile mimea yake na namna inavyokuwa. Wa an yahmiyahu mimma yadhurruhu, na hifadhi mimea yake kutokana na chochote ambacho kitaleta madhara katika mimea kama yale. Fayub'ida anhu an-nabatat walhasharat almu'dhiya, vile vijimiti miti vidogo vidogo vile vya magugu vikimea awe ataviondoa. Kuna wadudu pale pengine waweza kuvamia miti yake, pia atie dawa pale awaondoe. Wallati qad tankhuru fihi wa tumridhuhu, wadudu ambao waweza kutoboa ndani katika ile mimea wakati ya maradhi katika ile mimea. Wabidhalika yaslamu lahu zar'uhu wa yamnu khayran ma, na kwa kufanya hivyo mimea yake itasalimika na itakuwa kwa mkuo mbora kabisa, itakuwa vizuri kabisa maadamu amefanya na kufuata haya yote. Bimaana aliiandaa ardhi yake vizuri, akapanda mbegu zake vizuri, akafuatiliza mimea yake mpaka kuwa kwake, bila shaka huyo atapata mazao mazuri. Fahakadha yajibu an yakuna halul mu'min, hivi ndivyo inavyotakikana iwe hali ya Muislamu. Fayajtahidu awalan bitanqiyati qalbihi wa tasfiyatihi min anwa'i shirki wal ma'asi, mwanzo ajitahidi kuusafisha moyo wake kutokamana na aina mbalimbali za ushirikina na madhambi. Liya'mura al-imanu fi qalbihi wa yuthmir, ili imani iwe itakuwa ni yenye kuamiri ule moyo wake na kuishi ndani ya moyo wake, na iwe itatoa mazao yake. Thumma yajtahidu ba'da dhalika bita'ahudi hadha al-iman wa tasfiyatihi mimma qad yashubuhu min adh-dhunubi wal ma'asi, kisha ajitahidi katika kuifuatilia na kuitizama imani yake na kuisafisha kutokamana na kila ambacho huenda kikachafua ile imani katika madhambi na maasi. Fayubadiru ila taubati wal istighfar, kila anapotumbukia katika maasi akimbilie katika kutubia kwa Allah subhanahu wa ta'ala na kuomba istighfar. Watakhallus minha bil iqla'i anha, na kujitakasa kutokamana na kujinasua kutokamana na yale madhambi kwa kuyawacha na kujiepusha nayo. Liyazdada al-imanu numuwan fi qalbihi, ili ile imani izidi kukua katika moyo wake. Watanzila alayhi arrahmatu walbarakat, na ili iwe sababu ya yeye kushukiwa na rehma za Allah subhanahu wa ta'ala na baraka kutoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala. At-takhliya qabla at-tahliya, hili ni jambo ambalo lau kama mwanadamu atalizingatia, basi biidhnillahi ta'ala itakuwa ni sababu ya yeye kujiepusha na maasi, kwa sababu ukifanya madhambi, ukifanya maasi, Ni vizuizi waviweka baina yako wewe na fadhila za Allah subhanahu wa ta'ala, ni vizuizi waviweka baina yako wewe na rehma zake Allah subhanahu wa ta'ala. نكتفي بهذا القدر والله تعالى أعلم. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك. وبارك الله.